Yes, ni aje mwana East Africa, mwana Dar es Salaam, mwana Tanzania, mambo vipi? Naitwa Mchox International, Mchox Mchongoma. Unanipata ndani ya simulizi na story ama simulizi na picha ambayo nakupigisha mastori mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea Tanzania, Afrika, lakini vile vile na duniani kote. Bwana, story ambayo nayo leo ni kuhusiana na video clip ambayo imetrend sana wiki hii. Hii ni video ambayo inamuonyesha mwana mitandao lakini vile vile Bongo Movie Star, hapa namzungumzia Irene Uwoya akiwa mtupu kabisa. Ni video ambayo kidogo kila mtu anaongea lake, eh. Hivi karibuni kwenye app inayomilikiwa na mwanamitandao aishie nchini Marekani, hapa namzungumzia Bi Mange Kimambi, ilirushiwa video yenye maudhui ya kingonongono, video ikimuonyesha star wa Bongo Movie Irene Uwoya akiwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Na video hiyo ilizusha taharuki kidogo, tena sio kidogo, ilizusha taharuki kubwa sana, hasa kwa wale ambao walipata nafasi ya kuiona video hiyo na watu kuwa na mitazamo tofauti tofauti kwamba nini hiki ambacho kimefanyika. Je, nani amevujisha video hii? Ni mwenyewe mhusika ama mtu ambaye alikuwa naye wakati huo? Mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa ninachotaka kukizungumzia hapa ni jinsi gani mambo kama haya ambayo yanaweza kuathiri watoto ama vizazi vya huyu mtendeo. Hapa namzungumzia watoto wa Bi Irene Uwoya, sababu video vya namna hii zinasambaa sana mitandaoni, na kama tunavyofahamu habari ama story ambayo ipo mtandaoni ni story ambayo inakuwa inakaa muda mrefu sana. Vizazi na vizazi wanaikuta, mitandao haidanganyi. Kwa hiyo tunafahamu Irene Uwoya ana mtoto mkubwa anaitwa Krishi. Sasa hapo baadaye huyu mtoto atakuwa mkubwa, anamwangaliaje mama yake pale anapokuwa anakuwa mkubwa? Nini atamjibu mtoto wake pindi ambapo video ile anaiona? Ni issue ambayo huwa nimejiuliza sana, nikasema ngoja tujaribu kushare na wana YouTube tuone hii haya mambo inakuwa kwaje. Kwa nini jamii tunaishi namna hii? Kwa nini watu wanaamua kuharibia na maisha vya vizazi vyao namna hii? So hata hivyo mwanamitandao ambaye ameiposti hii video kwenye app yake, hapa namzungumzia Mange Kimambi, tayari ameshapigwa bani, akaunti yake ya Instagram imeshafutwa na wamiliki wa mtandao huo, lakini wengi wanafurahia sana uamuzi ambao Instagram ameuchukua. Ikumbuke kwamba Instagram walifuta akaunti hii ya huyu Bi Mange ni kwa sababu ya Mange baada ya kuposti picha ya mwanadada ambaye anasemekana anafanya biashara ya kuuza Watanzania kule nchini Uturuki, ama anawapeleka mabinti kule nchini Uturuki na kuwatafutia mabwana ama wanaume, alafu anawapa vitisho vya namna gani kwamba anapokuwa analala na wale wanaume basi kiasi cha pesa anatakiwa apelekewe yule binti. Nadhani yule binti inavyosemekana kwamba ameenda kwenye ofisi za Instagram akaelezea malalamiko yake, basi Instagram akaona ni vyema kuiblock account ya YouTube, I mean ya Instagram ya Bi Mange Kimambi. Hiyo ndio story ambayo nadhani watu wengi imewafurahisha kwa sababu Mange alikuwa anaumiza watu wengi ambao wanafuatilia mitandao yake. Mastaa wengi sana walikuwa hawalali vizuri wakiona ni namna gani ambavyo Mange anaweza akawafuatilia na kutoa siri zao ambazo wengi tulikuwa tunazifahamu. Ni hayo tu ambayo nimekutayarishia leo ndani ya simulizi na picha. Mchox International ndio jina langu, Mchox Mchongoma. Instagram napatikana kama MC Mchox, nifuate kule, ni follow, then tupige mastori tofauti tofauti. Lakini na wewe ambaye upo ndani ya channel yetu ya YouTube, kama bado hujasubscribe, tafadhali naomba subscribe, mwambie na mwingine kwamba hapa kuna mastori, ni chimbo la mastori kibao, mastori na picha. Utaburudika, utajifunza, lakini vile vile utaelimika. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.